أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد اللهم صل عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa tawfiq na kutujalia kuipata aljumua ya leo, aljumua ambayo ni ya kwanza kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunakushukuru ya Allah kwa neema hii adhim ambayo wako wenzetu wengi waliitamani lakini hawakuipata. Kwa rehema zako ya Allah, sisi umetupa nafasi hii. Insha Allah utupe taufiki na nguvu ili neema hii tuitumie ipasavyo. Tunakuomba ya Allah uzifikishe swala zetu na salamu kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile zifike kwa ali zake watoharifu na maswahaba muttaqin na waja wa Mungu wote wema. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pia mimi mwenyewe najihusia kuwa na takwa, na hususwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndani ya mfungo huu mtukufu wa Ramadhani, ili amali zetu, ibada zetu na shughuli zetu zote ziwe ni qurbata ila Allah na ziwe ni makabula, ni zenye kupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani tukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, Sadaqallahu alaliyyul azim. Alhamdulillah, hapa kwetu Tanzania na pia nchi jirani na pia kwengineko katika ardhi hii ya Allah, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza na Waislamu tumeupokea mwezi huu, tumeupokea mfungo huu kwa furaha na kwa shukurani nyingi sana kuipata neema kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mwezi huu wa Ramadhani ambao tumeupokea Waislamu ni mwezi ambao ndani yake kitabu kitukufu Al-Qur'anul Azim, kitabu hiki kimeshushwa, kimeteremshwa ndani ya mwezi huu. Na Allah atuambia kilivyokuwa kimeteremshwa ndani ya mwezi huu, atuambia hudan linnas, ni muongozo kwa watu wote wanaoishi juu ya mgongo wa ardhi. Tufike hapo. Maulama, mashekhe na maimamu wataendeleza huko mbele, sababu maneno ya Allah ni maneno makubwa sana, ni maneno ambayo yanataka tadabbur, uzingativu na yaqini, ili yaweze kufahamika ndani ya watu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha ndani yake kitabu kitukufu kabisa. Na kitabu hiki si cha kusomwa tu kama gazeti, ni kitabu ambacho tumewekewa sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala muongozo wa kutuongoza sisi namna gani tuishi juu ya huu mgongo wa ardhi, namna gani sisi tuishi juu ya hili tufe linaloitwa ardhi. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu sisi ni viumbe wa Allah, wala shaka hakuna. Sisi wote tumeumbwa na Allah, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anaotufahamu kisawasawa. Sisi mpaka hapa tulipo, maarifa aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuhusu sisi wenyewe ni hayo ambayo tunayaona tunayo, lakini Allah anasema hicho mlichopewa ni kidogo, bado kunahitajika elimu za sawasawa na ujuzi wa kutosha, angalau muweze kujitambua kwamba nyinyi ni watu gani. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuumba, wallahi anatuambia kwamba mwezi wa Ramadhani huu ninawaletea. Mwezi huu unapokuleteni nyinyi ni mwezi ambao ni adhim, ni mkubwa. Nimeusheheneza vitu vingi sana. Miongoni mwa hivyo ni Qur'ani tukufu, ambayo hii Qur'an ni muongozo. Haya ni maneno mazito sana. Hebu wewe jifikirie tangu ulivyozaliwa, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mwanadamu wewe, na unatembea juu ya ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi umewahi kujiuliza kwamba wewe ulikuwa wapi na sasa umefika wapi, na msafara wako unaendelea kuelekea wapi, na lini utaukamilisha msafara wako? Subhanallah, ujiulize na uone kama unaweza kupata majibu sahihi. Lakini ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wazi wazi kabisa, binadamu wewe nimekuumba mimi, wala si mtu mwinginewe wala mwinginewe yoyote yule awaye kiumbe au vinginevyo, la, au tabia maumbile tu amefanya wewe upatikana. Allah atuambia khalaqal insana min alaq. Wakati ule alivyokuwa akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Jambo la kisomo ambacho hiki kisomo Iqra Quran ndio hii ambayo imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ambiwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba soma kwa jina la muumba wako ambaye yeye khalaq, ndio aloumba. Wewe binadamu mahala ulipo umeumbwa na Allah. Hii ardhi ambayo juu yake unatembea, unafanya mambo yako, na baadaye unakuwa na kiburi, ameiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekuumba wewe kwa namna ya ajabu kabisa, ambayo ni tabu kuipa maelezo fasaha kabisa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia kwamba yeye ndio muumba aliokuumba wewe. Allah kwa huruma yake anakupa muongozo namna gani uishi juu ya mgongo wa ardhi. Subhanallah, mapenzi ya hali ya juu sana. Allah anatupenda sisi, anatupa muongozo. Qur'ani hii ambayo imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atuambia ni huda, tena linnas, watu wote, ili waweze kupata salama, waweze kupata amani, furaha na utulivu na amani ya kweli. Ni lazima kuifata Qur'an, vinginevyo ni khadaa, ni kudanganyana tu na kufanya mizaha. Amani ya kweli iko ndani ya Qur'an.
Sasa Waislamu sisi tunatakikanwa tuisome Qur'an, mwongozo huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, tuisome sawa sawa Qur'an ili sisi tuwe ni watu ambao wa kuwaonyesha wenzetu ambao hawajapata bahati ya kuisoma Qur'ani na kuifahamu kwamba hivi ndivyo tunavyotakikanwa kuishi kama binadamu juu ya mgongo wa ardhi. Na wala sisi Waislamu ambao tumepata bahati ya kuteremshiwa Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, tusiwe ndio watu wa kwanza kuonekana kwamba tunaivunja amani, tunaleta vurugu, tunaleta ghasia, tunakuwa chinja chinja, tunakuwa na tabu na tabu na tabu za namna kwa namna. La, tutakuwa sisi hatuna shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alotuumba na ambaye yeye katuambia kwamba Qur'ani hii ni mwongozo kwetu, na akaiteremsha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tufunge. Waislamu, munaiona dunia namna gani inavyokwenda, ulimwengu namna gani unavyokwenda. Watu katika mataifa mbali mbali wamekuwa katika misukosuko ya ajabu kabisa. Mshikamano baina ya ummati Muhammad unakaribia kabisa kupasuka, kusambaratika. Waislamu, umoja wa ummati Muhammad unavurugwa, unavurugika, na Waislamu tunakubali. Na wakati mwingine sisi wenyewe tukasimama mbele kwa ajili ya kuendeleza na kushadidi kabisa mpasuko na mgawanyiko na mvurugano ndani ya ummati Muhammad. Fa aina tadhhabuna ya ummata Muhammad? Hudan linnas, Qur'ani tunaisoma. Nini maana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuletea kitabu hiki adhim na akakileta ndani ya mwezi wa mfungo wa Ramadhan? Ya ummata Muhammad, umoja wa ummati Muhammad uko wapi? Kama tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu zetu kisawasawa, na hebu tufuate muongozo kikweli kweli kihakika wa Qur'ani tukufu, ili tuweze kuthibitisha kwamba kweli sisi ni watu ambao hakika tunamfuata Allah, tunazo saumu za kweli na tunaheshimu, tunashukuru, tunaenzi na tunajali heshima ambayo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kututeremshia mwongozo wa kweli. Tuzifunge saumu zetu. Maana yake saumu hizi ziwe ni sababu ya sisi kuwa na takwa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo saum hii ambayo tunayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, la'allakum tattaqun, ni sisi tupate takwa, tumjue Allah. Tuna matatizo makubwa ya ummata Muhammad kumjua Allah, mukhlisina lahu din, inatupa tabu sana Waislamu. Kila mmoja kadiri anavyokuwa mbali na Allah, anavyo ugawa, anavyofarakanisha ummata Muhammad, yeye ndivyo pale anapozidi kuona kwamba anakwenda sawa, wakati kumbe wallahi ndio anavyozidi kabisa kuvuruga na kuharibu ule umoja na ule mshikamano ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kwetu sisi ummata Muhammad. Insha Allah, kwa nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, saumu hii ambayo sisi tumepewa na Allah, zawadi adhim, zawadi ambayo haina mfano, insha Allah itasafisha mioyo yetu, itaondoa kutu ambazo zimejaa ndani ya vifua vyetu, itaondoa hikidi, mifundo na chuki na hasadi, na mahala pake paje amani, furaha na mapenzi baina ya ummati Muhammad. Tuwe ni mfano kwamba kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika na Waislamu wanauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wala tusiwe ni watu ambao tunavunja hadhi, Tunajishusha wenyewe kwa kutokujua nafasi yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kutiba alaikumus siyam. Jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala la mwezi mtukufu wa Ramadhani huu anasema ni andiko, ni faradhi, ni lazima mfunge. Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapofunga wewe au hukufunga, humuongezei kitu wala umpunguzii kitu. Basi kiumbe dhaifu dhalili kabisa wewe, lakini kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kukutua hiyo mizigo iliyokuelemea. Binadamu tunatembea katika miezi hii 11 ambayo ilikuwa kabla ya Ramadhan, kuanzia Muharram mpaka Shaaban, kuna watu shekhe wamelimbikiza viloba vya uchafu wa madhambi na mizigo, ni ajabu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala endapo anaweza kujaalia madhambi yale yakawa katika sura ya vitu madia vya kushikika na kuonekana, watu hatunyanyuki hapa tulipo. Mizito, gunia la kilo 150 200 utalinyanyua wewe? Tumeelemewa. Uongo, uwizi, unafiki, khadaa na kadhalika, ghishi, vitu chungu mzima. Watu ndio maisha yao ya kila siku. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake anatuletea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunaambiwa ni Ramadhan. Kwa lugha kuna maana mengi sana ya neno Ramadhan. Wengine wakasema kwamba ni kuunguza, kukichoma kitu. Vile viloba vya madhambi tulivyobeba mpaka vimetuelemea, hatuwezi kunyoka. Maana mtu mwingine zigo ukilibeba kubwa, shekhe, wala kulitua huliwezi tena, kunyoka huwezi, kunyoka ukatembea sawia huwezi, na hata sauti haitoki, kifua kinabana kabisa. Ndivyo ambavyo tumebanika sasa hivi, taban, macho tumetoa kweli kweli, tumeelemewa na mizigo kila siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamkimbia. Sasa kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani uje kuchoma viloba vya takataka ambavyo tumejaza, wallahi viko migongoni mwetu, ndugu zangu muuminun, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo na kuombeni kwa roho, mujitahidi kufunga kikamilifu kwa masharti yake na kanuni yake, ili muweze kupata manufaa na muweze kupata rehema zake nyinyi pamoja na mimi pia, ya Rabbal Alamin, utuhurumie ya Rabbi. Kwa hiyo ni shukurani kubwa sana kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Allah anatuambia ni rehema kwetu kabisa, na Mungu ametulazimisha kwamba lazima tufunge ili tuweze kupata takwa, kwa sababu kama utafanya mambo chungu mzima huna takwa bure. Na tunaambiwa chanzo cha takwa namba moja kabisa, vinaweza kuwa viko vyanzo vingi kabisa ambavyo vinampa mtu takwa, lakini asaum na hususan saum shahr Ramadhan ni chanzo kikuu kabisa ambacho kinaleta takwa ndani ya mioyo ya binadamu. Kwa hivyo neema hii Waislamu tuonyeshe shukurani kwa Allah, kwamba tunamshukuru Allah kwa huruma zake ambazo hazina kipimo, kutuacha na uhai huu na pumzi hii. Leo tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu aweze kututakabalia amali zetu zote pamoja na amali hii ya saum, ili takwa iweze kupatikana. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu zote. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. عباد الله، أيها المؤمنون، Ayuha almuslimun, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao Mwenyezi Mungu ametupa nafasi kwa mara nyingine kufunga tukiwa katika hali ya amani, tukiwa katika hali ya siha na afia, ndio huu ambao tunao ndugu zangu Waislamu. Neema hii Waislamu tunaitambua. Waislamu tunayo shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nafasi nyingine tena kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi tuonyeshe shukurani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii kubwa ya kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo wenzetu wengi wengi kabisa neema hii imewakosa kwa sababu mbalimbali, maradhi, shida na vifo. Lakini sisi kwa sababu tuna ibada nyingi sana, tunampenda sana Allah na kadhalika, bali ni kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa nafasi hii. Kumshukuru Mungu ni wajibu kabisa kabisa kabisa. Tunaambiwa asra dhunubi uqubatan kufrana ni'am, moja ya madhambi makubwa, makosa makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hutoa adhabu haraka haraka kabisa ni neema kuikufuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa neema na neema ile usiitambue, maskini ya Mungu, makusudi amda ukaikataa neema ile. Mwenyezi Mungu amekupa siha, Mwenyezi Mungu amekupa afia, Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, na wakati mwingine uchumi. Halafu wewe ukatoa sababu za namna kwa namna, nina vidonda vya tumbo, mimi ni mwingi wa hivi, nikifunga basi ninapata kizunguzungu, tena mimi futari yangu sailingani, sina sababu za namna kwa namna. Sheikh, unaambiwa hii ni neema, ni neema ya ajabu kabisa, miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametunuku Waislamu ni neema ya kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa wewe kama unaikufuru neema hii, unatoa sababu mbalimbali mbali ambazo hazieleweki na wala hazikubaliki, unazitunga tu kwa sababu wewe unataka kuhalalisha kule kula kwako mchana. Manake tumezoea mtu yule akaitwa kwamba huyu bwana ni kobe la mchana, manake yeye anaona kula kwamba yeye anawaweza sana Waislamu. Na utamuona wakati mwingine mbele za watu waliofunga anachukua chupa la maji anakunywa kwa mbwembwe kabisa, anachukua vitu anatafuna tafuna, ati nawakomoa hawa Waislamu waliofunga. Labda inawezekana wawili watatu wakaachia, bwana nisiwe peke yangu namna hivi. Manake liko jitu moja jinga lenyewe linajiona kwamba ni sawa sawa kukufuru neema kama hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujalia. Huyo ni adui, huyo ni mjinga, ni jahili ambaye wallahi hajitambui, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuachi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tagha, anafanya jeuri, anafanya kiburi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao wenye kiburi na wenye kufanya mambo kama namna hivyo, basi yeye anawaonyesha kwa wakati wake anaotaka, huwezi kumlazimisha wala kumwamuru Allah. Kwa hivyo Waislamu sisi tumshukuru Allah kwa neema hii, kwa neema hii ambayo ni neema ya Uislamu, ni neema ya kupatiwa Waislamu sisi somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuifunge kwa nguvu zetu zote, tusaidiane kwa hali na mali kuhakikisha kwamba hakuna Muislamu hata mmoja ambaye yeye atakosa somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama ni mgonjwa, ugonjwa ambao ni mwepesi, basi kama ni mgonjwa, ugonjwa ambao sharia ni ruhusa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa ruhusa.
Hiyo ni ruhusa kutoka kwa Allah na kadhalika. Lakini kwa sababu hizi ndogo ndogo, mimi sina nguo nzuri ya siku ya Idi, nimefunga siku 30, siku ya Idi natoka tu na nguo ya zamani, inakuwaje? Watu wengine wa maneno ya ajabu, huwezi kuamini kabisa kwamba ni watu wenye akili zao. Anakuambia mimi nitafungaje mwezi wa Ramadhani, halafu siku ya Idi itakuwaje? Mimi na wanangu sina pesa. Sasa kama hukufunga ndio kusema kwamba utatajirika, ndio unamkomoa nani? Basi binadamu tunakwenda kabisa, shetani anatughilibu. Mwenyezi Mungu anatubembeleza. Ndugu zangu Waislamu, wewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, Mungu anakuambia funga, kutiba alaikum siyam, ni faradhi, ni andiko halali kabisa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea situfunge. Wewe unasema sifungi kwa sababu za namna hivyo. Huyo mtu amemezwa na shetani, huyo mtu ameghilibiwa na shetani. Na mnamjua shetani almal'un. Shetani almal'un, ndugu zanguni, yeye alikwisha hapa akasema kwamba mimi nitafanya kila hali nihakikishe kwamba siendi peke yangu, lazima nihakikishe ninaondoka na watu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika kumalizia mimi hutuba yangu hii ya pili, anasema wazi wazi kumuhusu huyu shetani ambaye anatughururi sana. Mtu anafika mahala anatizama huku na huku, wallahi anatizama hanioni mtu, anakunywa maji, anafungulia, halafu baadaye anapangusa mdomo wake anaukausha, halafu anajumuika na Waislamu wenzake kwamba nimefunga. Yani shetani ana vitimbwi kweli kweli vya namna kwa namna. Allah anatuambia ni wewe unajiendekeza baba, na wala usitudanganye na kutuhadaa kwamba shetani mal'un. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Wewe Iblis mal'un, ibadullah, na sisi ni ibadillah. Sisi sio watumwa wa shetani, sio watumwa wa hawa, matamanio ya nafsi, tunaghururiwa na la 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 la. Sisi ni ibadallah. Allah anasema waja wangu mimi kamwe kamwe shetani huwawezi. Ukiona shekhe umevutika kwa shetani, ujijue kwamba tayari umejitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari umeshakuwa mfuasi wa shetani. Mwangalie sana ndugu zangu, ndio vipimo anatuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man ittaba'aka min alghawin, isipokuwa yule ambaye amekataa kuwa ni mja wa Allah, akaamua kuwa yeye ni mja wa shetani, akakufata we shetani, wote mtakipata cha mtema kuni. Kwa hivyo Waislamu tuhakikishe zawadi hii aliyotuletea Allah subhanahu wa ta'ala tunaipokea kwa furaha, kwa mikono miwili, na tuhakikishe tunafunga kisawa sawa, na tunashirikiana, tunasaidiana kuhakikisha kwamba kullu mu'min wa mu'mina, kullu muslim wa muslima anatekeleza ibada hii adhimu ya saum. Tusaidiane ndugu zangu ni Waislamu, tufundishane, twende vijijini tuwakumbushe wenzetu ambao wengine wameghafilika wallahi. Twende katika miji mbalimbali na mitaani kuwakumbusha baadhi ya watu ambao Iblis maluni shetani amewaghururi. Unawakuta vijana wa Kiislamu, mimi napita jana mahala, mimi leo nimefungua, unajua bwana maisha yangu magumu. Sema la haula la haula, huyu kijana na nguvu zake namna hivi, shababi kabisa, anatangaza wazi wazi kwamba mimi nimekula mchana, maisha magumu. Maisha magumu gani sasa? Hicho ulichokula mchana wewe huwezi kufutari. Ni kuonyesha bado hatujui maana ya saumu. Kwa hivyo tuna kazi kubwa Waislamu kuhakikisha tunapita mitaani, kuhakikisha tunaingia mijini na vijijini, kuwahamasisha na kuwafundisha Waislamu wajue maana ya saum, waitekeleze ibada ya saum, na wala sio kwa sababu ndogo ndogo tu. Anatokea mtu anasema kwamba mimi sifungi kwa sababu hii na ile ambayo ni sababu ndogo, na wakati mwingine ni kwa sababu ya ujahili, kwa sababu tu ya mkumbo tu. Anaona timu kubwa ya watu wanakula tu namna hivyo, anasema hiyo bwana nini bwana, mbona wako sawa sawa tu, hakuna shida. Hawajui masuhulia tunayo sisi kwamba twende tuwaamshe, twende tuwafundishe, twende tuwakumbushe umuhimu wa saumu. Bila saumu takwa wataipata wapi? Ndio chanzo kikubwa cha takwa. Na wewe kama hauna takwa, kuonyesha kwamba uko tayari kuacha kula na kunywa na kadhalika kwa ajili ya Allah, sasa wewe mambo yako yote yatakwenda namna gani? Na kesho mbele ya Allah utajibu nini? Na kila mmoja wetu uko safarini. Sasa wewe utabaki, utadumu hapa Juu ya mgongo wa ardhi peke yako, watu wote wameondoka, wewe nani? Una nini ndugu yangu? Kwa hivyo ni wajibu wetu kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anafikisha ujumbe wa Ramadhan wa taqwa. Tuwafundishe, tuwaelimishe, tuwakumbushe umuhimu wa kufunga mwezi huu wa Ramadhani, kwamba ndani yake tutapata takwa, na takwa ndio chanzo kikubwa kabisa ambacho ni cha sisi kupata salama na amani katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. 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 Allahumma salli ala Muhammad Rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad وصل وسلم على أبي الحسن الإمام علي بن أبي طالب المرتضى. اللهم صل على محمد وصل وسلم على بنت رسول الله، بضعة رسول الله، فاطمة بنت محمد. اللهم صل على محمد وآل وصل وسلم على أبي محمد الإمام الحسن بن علي الزكي المرتضى. اللهم صل على محمد وصل وسلم على الإمام الحسين بن علي سيد الشهداء. اللهم صل على محمد وصل وسلم على الإمام علي بن الحسين زين العابدين. اللهم صل على وصل وسلم على الإمام أبي جعفر محمد بن علي الباقر. اللهم صل على محمد وصل وسلم على الإمام أبي عبد الله جعفر بن محمد الصادق. اللهم صل على محمد وصل وسلم على الإمام أبو إبراهيم موسى بن جعفر الكاظم. اللهم صل على محمد وصل وسلم على الإمام أبي جعفر محمد بن علي الجواد. اللهم صل على محمد وصل وسلم على الإمام أبي الحسن علي بن محمد الهادي. اللهم صل على محمد وصل وسلم على الإمام أبي محمد الحسن بن علي العسكري. اللهم صل على محمد وصل وسلم على الإمام أبي القاسم محمد بن الحسن الحجة المنتظر صاحب الزمان والعصر المهدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه لا آبائي في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.